Yes, alright. Ni Super Brand, Super Excited, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kupiga mastori nikiwa na mdau. E bwana, napenda kuuliza bwana, kama inavyojulikana kuwa kuna sherehe mbalimbali kanisani, msikitini, sehemu mbalimbali huwa kuna sherehe. Hivi sherehe hii inahusisha watu aina gani? Je, ni watu wazima au ni watu wa rika zote?
Unajua sherehe inahusisha watu wa rika zote, watoto, wakubwa, vijana, pia na wazee. Kwa hiyo inahusisha watu wote.
Tumeshuhudia kwenye sherehe huwa inatokeaga kuna mambo fulani ambayo kimsingi ni sitofahamu kwa watoto. Unakuta wanasema kama labda sasa ni muda wa kubusiana. Sasa sijajua kama ni sahihi mbele ya watoto eh. Unakuta bwana harusi na bibi harusi wanabusiana. Sasa unakuta tayari sasa sio busu, sasa unakuta mpaka yani wanazidisha, inakuwa kama vile denda fulani, wakati usio kwenye Biblia hajaandikwa kwamba wapigane denda, huwa wanaona tu kwamba salimianeni kwa busu takatifu. Sasa sijajua kama denda kwamba inahusiwa.
Katika hilo swala la busu, busu ni kitendo kizuri tu na ni cha amani na cha upendo. Kwa hiyo ukiwa unambusu mwenza wako au mpendo yoyote yule, unaweza ukambusu kaka yako, mama yako, nani, ni sawa kabisa, ni ishara ya upendo. Lakini sasa watu wamepeleka ambako sio, hasa kwenye masherehe, hasa kwenye ndoa. Unakuta mtu akimwambia mbusu mke wako au mbusu mume wako, yeye ambusu, anachokifanya anampiga denda. Sasa ile pale ni situation ambayo inakuwa ni mbaya, kwa sababu pale ile sherehe inakuwa inahusisha watu aina mbalimbali. Unaweza kukuta ile harusi kuna mapadri pale, kuna mashehe, hiyo harusi kuna watoto wadogo. Sasa ukifanya kitu kama hiko, watu wanakuwa wanajiuliza, wale watoto wanakuwa wanajifunza kitu kibaya.